Bado watu wanaleta?
Leta kidogo.
Wanaleta kidogo kidogo. Mnawalipa shilingi ngapi?
1600 kwa kilo.
1600 kwa kilo. Ndio bei mnayowalipa. Mnawakata hela yoyote?
Hapana,
Kwa hiyo bei anayoikuta anayolipwa 1600 anaondoka nayo.
anaondoka nayo hakati.
Hakatwi hata mia. Hebu nikuulize swali kama katibu wangu basi. Kwa nini hamtaki watu wakulima walipe kwa benki?
Kwa benki ni wakulima wenyewe hawajataka, labda tuseme elimu haijatoka vizuri kwa wakulima, lakini wapo baadhi.
Hapa senta hii ni kubwa, hamna si vituo vya M-Pesa vipo?
Vipo.
Ha?
Vipo M-Pesa, benki, tunawapa risiti.
Mnawakatia risiti? Nione kitabu. Mbona hamwandiki bei? Sasa mbegu zikija safari hii na dawa zikija safari hii, ni marufuku kumpa diwani yoyote. Mtaletewa utaratibu wa kusajili. Wakati unampa mkulima dawa na mbegu, kuna fomu kwenye mtandao itaingizwa, sawa? Atapigwa picha, ataweka na kidole gumba.
Mkulima. Sasa
Sijui tumeelewana? Mwaka jana mliletewa nyinyi hapa mbegu kiasi gani?
mbegu nimepokea tani 67 na 200 na 200.
Tani 67. Kilo elfu
Kilo 67,000.
Kilo 67,000.
Kwa vijiji vitatu lakini.
Kwa vijiji?
Vitatu.
Aha, kijiji gani na kijiji gani?
Mwandoya na Mwakamwangwa na Mwakamati.
Kwa hiyo wote wanakuja kuchukulia hapa. Na dawa uliletewa eka paki ngapi?
Wote wako chini. 11,800.
Unajua takwimu za hao wakulima wako uliowagawia mbegu wamelima jumla ya eka ngapi?
Kwa makisio ilikuwa ni eka 1,400.
Kuna shida gani ambayo unakumbana nayo?
Shida hatujakumbana nayo kwa sasa.
Hamna shida.
Hamna shida.
Hamna malalamiko mbegu mbaya,
Sijasikia.
dawa mbaya?
Sijasikia.
Sijasikia. Naye ni lolote.
Haya.
Hivi RC, wapi RC? Mwenyekiti, umeona rangi hii? Sawa? Chukua hii rangi, hii pamba. Mpina na wewe njoo. Ukienda pale kwa Njala, sasa hivi kanunua pamba kutoka Manyara. Sijui tumeelewana? Mtaenda kuifananisha na uzuri kazitenga pamba za Simiyu na pamba za wapi? Manyara. Pamba ya Manyara ni nyeupe. Sijui umenielewa? Na haina nini? Uchafu. Pamba ya Simiyu ndio inaongoza kwa uchafu.
Hiyo wamejitahidi.
Umenielewa?
Yaani kuna sehemu tunakutana na
Na hata hii outcry wanayolia hapa leo ya mbegu za mahindi, mahindi yanaingia wadudu, ni kwa sababu ya intercropping.